Ruto wamekifanya kwenye jezi. Kwa hiyo anataka kuaminisha kwamba hii jezi haina mvuto. Kwa sababu ukishaona picha ikiwa mbaya, jezi hamna kitu.
Jezi Leo hii uone pale
Kaiangalie sasa hivi sasa. Ione sasa hivi inavyong'aa. Upate jitu heavyweight kama mimi ni unataka niitupie uone inavyonikaa?
Utavaa uzi wa mnyama?
Ah, of course navaa. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu waandishi. Mimi au niache?
Weka hadharani.
Ni kwamba of course mimi ni miongoni mwa watu ambao nitakuwa nipo kipaumbele kuipush hii jezi iweze kufanya vizuri pia. Kwa nafasi yangu ndogo ambayo niko nayo pia nimejumuishwa pale. Kwa hiyo ikinilazimu kuvaa nitaivaa, na sio ikinilazimu, inanilazimu kuvaa na nitaivaa na nitaielezea.
Umezitazama jezi za Young Africans na umezitazama jezi za Simba. Wanasema jezi haichambuliwi bali ni maoni. Ni rasmi sasa tunaweza tukasema nani ni bora kuliko mwenzake. Vipi hapa? Nani kampiga bao mwenzake?
Ah, of course nilikuwa sitamani kuongelea mambo ya Yanga hapa, lakini
Nimezungumzia jezi tu.
Kwa kujibu swali hizo hizo jezi za Simba ni nzuri na leo nimezipenda.
Kwa hiyo ni wazi jezi za Simba ni nzuri kuliko za
Kwa sababu hizo hizo wakati zinazinduliwa, ngoja nikwambie kitu Singano, wakati zinazinduliwa nishazungumzia. Umeelewa? Simba hawajavunja sheria yoyote kwenye jezi zao. Jezi clear kabisa, jezi clean.
Home kit, away kit and third kit. Zile rangi zimeendana kwa namna ambavyo kuna watu walisia una
Umeuliza swali zuri sana. Kwa sababu kuna timu zingine zinahama kwenye tamaduni za rangi zao. Sababu timu ina tamaduni na miongoni mwa tamaduni ni zile colors ambazo zinabeba ni kama bendera ya timu, si ndio? Ni kama bendera ya timu. Sasa watu hawahami, usihame kwenye zile tamaduni za rangi. Simba hawajatoka kwenye rangi zao, ni nyekundu, nyeupe. Yaani home ni nyekundu, away ni nyeupe. Umeelewa? Na third kit inaweza ikabadilika kidogo. Kwa hiyo Simba wamenifurahisha sana, hawajatoka kwenye zile rangi zao. Kitu ambacho ni necessary. Watu wengine wanafanya vitu unnecessary. Umeelewa? Yeah, umeuza swali zuri sana.
Umeingia ndani hapa ukaangalia namna ambavyo ubunifu ulikuwa umeendelea, historia nyingi sana tumezipata hapa. Pengine hiki alichokifanya Simba leo hii ni mfano wa kuigwa.
Yes. Yaani historia unaitaja kwenye uzinduzi, sio unaanza kuiweka kwenye jezi. Sasa kila jezi ikiwekwa historia sitajaa kama gazeti. Kwa sababu ujue nimeona kuna baadhi ya ubunifu mwingine ambao haukuwa na ulazima wa kuweka historia kwenye majezi. Sio kitu kizuri. Kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho sio lazima. Kwa hiyo Simba walichokifanya wametoa historia then wametoa jezi. Historia unaipata. Ukiitaka kuisikiliza utaisikiliza, ukitaka kubaki nayo kwenye kumbukumbu zako, kwenye simu, kwenye gallery unaipata. Lakini vile vile hakukuwa na ulazima wa kuanza kuweka historia, sijui tulimfunga nani, tulimfunga nani, sijui. Sasa kama Simba wakianza kusema waanze kuweka historia kwenye jezi, jezi itakuwaje? Maana watakuwa na mahistoria chungu mzima. Comeback bora zaidi kuwahi kufanyika duniani wanayo wao. Sijui mchezaji aliyewahi kufunga magoli, kufunga hat-trick kwenye dabi wanayo wao. Timu iliyofanya vizuri kimataifa wanao wao. Sijui sasa wangeweka historia ingekuwa jezi, ingekuwa kama gazeti sasa.
Kesho huenda tukaona mji wa Dar es Salaam nyekundu na nyeupe inatawala Dulla.
Ah, wewe unasema kesho, wewe unasema kesho. Ndugu yangu vipi? Mzigo leo.
Hali ya hewa ishachafuka.
Hali ya hewa ishachafuka, yani ukitoka hapo tuangalie hapo. Umeona hapo? Tayari. Watu wakitoka hivi tayari.
Wahenga wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Walikuwa sahihi sana wahenga. Natamani ningewaona. Walikuwa sahihi kwa sababu hii jezi itanunulika sana. Watu walisema sijui imefanyaje, imevuja, sijui mnasema imefanyaje. Lakini ngoja uone mauzo yake sokoni.
Pengine
Alafu kwa bahati nzuri sasa huyu Jayrutty, huyu Rwegasira anajua sana kucheza na soko. Na kwa nilivyomuona, nilivyomsikia tu the way anavotoa zile speech zake kabla ya kuzindua jezi na nini, anaonekana ni mtu smart sana. Yeah, ni mtu smart na nimejua hilo pia kwa sababu ya aina ya watu ambao wamechagua kufanya nao kazi, pia ni watu smart.
Tumechakata mengi sana ya kimichezo, ukiwa kama mwakilishi mmojawapo kuzipushi hizi jezi, ongea neno moja na wana Simba.
Wana Simba, kama nilivyosema, jezi ni kali, jezi inavutia, jezi ina material nzuri. Jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha wanachukua hizi jezi kwa sababu sasa hivi kwanza pia zina mdhamini mpya, maanake sio tena walikuwepo, sasa hivi kuna Betway. Kwa hiyo wanapaswa kuhakikisha kwamba kwenye Simba Day inatapakaa ile display ya mdhamini mpya, kwa hiyo wanunue jezi mpya basi. Ruto wamekifanya kwenye jezi. Kwa hiyo wanataka kuaminisha kwamba hii jezi haina mvuto.
Kwa sababu ukishaona picha ikiwa mbaya, jezi hamna kitu. Kaiangalie sasa hivi sasa.
Leo hii uone pale
Ione sasa hivi inavyong'aa. Upate jitu heavyweight kama mimi unataka niitupie uone inavyonikaa.
Utavaa uzi wa mnyama?
Of course navaa. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu waandishi. Mimi au niache?
Weka hadharani.
Ni kwamba of course mimi ni miongoni mwa watu ambao nitakuwa nipo kipaumbele kuipush hii jezi iweze kufanya vizuri pia. Kwa nafasi yangu ndogo ambayo niko nayo pia nimejumuishwa pale. Kwa hiyo ikinilazimu kuvaa nitaivaa, na sio ikinilazimu, inanilazimu kuvaa na nitaivaa na nitaielezea.
Umezitazama jezi za Young Africans na umezitazama jezi za Simba. Wanasema jezi haichambuliwi bali ni maoni. Ni rasmi sasa tunaweza tukasema nani ni bora kuliko mwenzake. Vipi hapa? Nani kampiga bao mwenzake?
Of course nilikuwa sitamani kuongelea mambo ya Yanga hapa, lakini
Nimezungumzia jezi tu.
kwa kujibu swali hizo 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 hizo. Jezi za Simba ni nzuri na leo nimezipenda.
Kwa hiyo ni wazi jezi za Simba ni nzuri kuliko za
Kwa sababu hizo hizo wakati zinazinduliwa, ngoja nikwambie kitu Singano. Wakati zinazinduliwa nishazungumzia. Umeelewa? Simba hawajavunja sheria yoyote kwenye jezi zao. Jezi clear kabisa, jezi clean.
Home kit, away kit and third kit. Zile rangi zimeendana kwa namna ambavyo kuna watu walisio na
Umeuliza swali zuri sana. Kwa sababu kuna timu zingine zinahama kwenye tamaduni za rangi zao. Sababu timu ina tamaduni na miongoni mwa tamaduni ni zile colors ambazo zinabeba ni kama bendera ya timu, ndio ni kama bendera ya timu. Sasa watu hawahami, usihame kwenye zile tamaduni za rangi. Simba hawajatoka kwenye rangi zao, ni nyekundu, nyeupe. Yaani home ni nyekundu, away ni nyeupe. Umeelewa? Na third kit inaweza ikabadilika kidogo. Kwa hiyo Simba wamenifurahisha sana, hawajatoka kwenye zile rangi zao. Kitu ambacho ni necessary. Watu wengine wanafanya vitu unnecessary. Umeelewa? Yeah, umeuza swali zuri sana.
Umeingia ndani hapo ukaangalia namna ambavyo ubunifu ulikuwa umeendelea, historia nyingi sana tumezipata hapa. Pengine hiki alichokifanya Simba leo hii ni mfano wa kuigwa.
Yes. Yaani historia unaitaja kwenye uzinduzi, sio unaanza kuiweka kwenye jezi. Sasa kila jezi ikiwekwa historia sitajaa kama gazeti. Kwa sababu ujue nimeona kuna baadhi ya ubunifu mwingine ambao haukuwa na ulazima wa kuweka historia kwenye majezi. Sio kitu kizuri. Kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho sio lazima. Kwa hiyo Simba walichokifanya wametoa historia then wametoa jezi. Historia unaipata. Ukiitaka kuisikiliza utaisikiliza, ukitaka kubaki nayo kwenye kumbukumbu zako, kwenye simu, kwenye gallery unaipata. Lakini vile vile hakukuwa na ulazima wa kuanza kuweka historia, sijui tulimfunga nani, tulimfunga nani, sijui. Sasa kama Simba wakianza kusema waanze kuweka historia kwenye jezi, jezi itakuwaje? Maana watakuwa na mahistoria chungu mzima. Comeback bora zaidi kuwahi kufanyika duniani wanayo wao. Sijui mchezaji aliyewahi kufunga magoli, kufunga hat-trick kwenye dabi wanayo wao. Timu iliyofanya vizuri kimataifa wanao wao. Sijui sasa wangeweka historia ingekuwa jezi, ingekuwa kama gazeti sasa.
Kesho huenda tukaona mji wa Dar es Salaam nyekundu na nyeupe inatawala Dulla.
Wewe unasema kesho, wewe unasema kesho. Ndugu yangu vipi? Mzigo leo.
Hali ya hewa ishachafuka.
Hali ya hewa ishachafuka, yani ukitoka hapo tuangalie hapo. Umeona hapo? Tayari. Watu wakitoka hivi tayari.
Wahenga wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Hii ndio tafsiri sahihi.
Walikuwa sahihi sana wahenga. Natamani ningewaona. Walikuwa sahihi kwa sababu hii jezi itanunulika sana. Watu walisema sijui imefanyaje, imefanyaje, imevuja, sijui mnasema imefanyaje. Lakini ngoja uone mauzo yake sokoni. Alafu kwa bahati nzuri sasa huyu Jayrutty, huyu Rwegasira anajua sana kucheza na soko. Na kwa nilivyomuona, nilivyomsikia tu the way anavotoa zile speech zake kabla ya kuzindua jezi na nini, anaonekana ni mtu smart sana. Yeah, ni mtu smart na nimejua hilo pia kwa sababu ya aina ya watu ambao wamechagua kufanya nao kazi pia ni watu smart.
Tumechakata mengi sana ya kimichezo, ukiwa kama mwakilishi mmoja wapo kuzipush hizi jezi, ongea neno moja na wana Simba.
Wana Simba, kama nilivyosema, jezi ni kali, jezi inavutia, jezi ina material nzuri. Jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha wanachukua hizi jezi kwa sababu sasa hivi kwanza pia zina mdhamini mpya, maanake sio tena walikuwepo. Sasa hivi kuna Betway. Kwa hiyo wanapaswa kuhakikisha kwamba kwenye Simba Day inatapakaa ile display ya mdhamini mpya, kwa hiyo wanunue jezi mpya basi. Ili ya kwamba hii ni jezi ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo na inatokea kama iko kama capacity yake imepungua, yani haionyeshi moja kwa moja sana, kama imechanganyika kidogo na rangi ya husika ya jezi.
Lakini ndio zile zile.
Of course, lakini hizi zinaonyeshwa kwenye ubora wa angavu.
Lakini hazina utofauti.
Utofauti hakuna. Lakini unajua nikwambie kitu kimoja, kwa sisi tuliosoma biashara nawaelekeza kitu kimoja. Kupiga picha nzuri ya bidhaa inaleta mvuto wa kibiashara. Na mara nyingi mbinu ambazo wanatumia wapinzani wanaojaribu kuharibu biashara wanatumia mbinu ya kupiga picha hafifu kwa ajili ya kubadilisha mitazamo ya watu ambao wanale.